Mwaka jana mwezi wa 4 nilikuja madhabahu nikaa tumeandika maombi matatu.
Mwezi wa 4 ukaja?
Maeneo pale juu. Nilikuja hapa. Nikaa nimeandika maombi matatu.
Pokea maombi. Aha.
Tena rafiki yangu ndo nilikuwa nimemwambia, bwana wewe niandikie tu.
Maombi matatu. Unaitwa nani?
Joan.
Ndio.
Ameniandikia, nikamwambia tu, akaniambia unataka nini? Nikamwambia bwana mimi nataka mchumba wangu apate hela akanitolee mahari.
Mfunge ndoa.
Tufunge ndoa.
Aha.
Nashukuru Mungu kweli mwezi wa 4 tukaandika vile, mwezi wa 5. Hata sijategemea, nilikuwa na Nilienda kwenye kikao Arusha tarehe 20.
Hata kutegemea.
Tarehe 20 kaniambia kesho mimi nakuja nyumbani kuja kutoa mahari.
Mume wako, mchumba wako.
Mchumba wangu.
Akasema anakuja kutoa mahari. Nini kimetokea sasa?
Nashukuru Mungu kweli amekuja akatoa mahari mwaka jana mwezi wa 10 tukafunga ndoa.
Tayari mmefunga?
Ndio, Mungu ni mwema.
Picha iko wapi sasa? Haya. Njoo hapa. Wanapendeza? Usitoe hiyo picha kwanza. Njoo. Simama hapa. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ni wewe pale? Ni wewe mwenyewe?
Ndio mimi.
Wengine haitachukua miezi mingi kuanzia sasa utakuwa kwenye harusi kama hivi.
Others won't take so much time. From now you'll be in the marriage like that one.
Na tayari mambo yakoje?
Na mimba miezi 8.
Tayari? Ndoa na mimba tayari.
Marriage and pregnant already.
Hakuna kuchelewa, ulimwengu unakimbia haraka, unakimbia haraka.
No delaying.
Huu ni mkono wa Mungu.
This is the hand of God.
Inua mikono yako juu. Naye amefurahi.
Be?
Amefurahi naye.